Hizi sunna zote zinazofuatana na faradhi, sunna zote zinazofuatana na faradhi huwezi kuziswali kabla ya ule muda wa faradhi haujaingia. Si tumeelewa? Sasa hivi ya dhuhuri inaingia saa ngapi? Saa 6:15. Saa sita na wewe kablia unaweza ukaiswali saa 6:20 kule nyumbani. Maanake na sisi tuna kawaida kwamba kablia lazima mtu aje aswali wapi? Kablia unaweza ukaswali wapi? Nyumbani, ofisini kwako, kazini kwako. Hapa ukaja ukaswali faradhi, na baadia ukatoka ukaenda ukaswali huko, kwa sababu swala za sunna ni bora kuswaliwa wapi? Nyumbani, hata kama ni hizi za. Lakini ukiona nyumbani huwezi kuswali, afadhali uswali wapi? Msikitini. Sisi tumeelewa? Sasa tunarudi kwenye msingi wa swali lako. Kama mtu kisha swali baadie kablia, gaadhini muadhini, sawa, kanyanyuka tena kuswali, hii sio kablia, hii inaitwa sunnatu almutlaqa, sawa, sunna isiyofungamana na kitu chochote, na hii unaruhusiwa madhali wakati wa dhuhuri ushaingia, unaruhusiwa kuswali sunna hapa nyingi tu, hazina kikomo. Sisi tumeelewana? Hazina nini? Hazina kikomo. Usiswali tu katika nyakati zilizokatazwa. Hizi zinaitwa as-sunnatu al-mutlaqa, sunna zisizokuwa na mfungamano wa kitu chochote. Kwa hiyo mtu anaruhusiwa kuswali sunna tu, kwamba umefika msikitini umeshaswali kablia muadhini kaadhini, na wewe unaona bado muda unao, unanuia sunnatul mutlaqa, na unuia kuswali sunna rakaa mbili, unaswali unatoa salamu. Unao wakati unaswali nyingine unatoa salamu, unao wakati unaswali nyingine unatoa salamu. Kwa sababu mtu anaingia msikitini atafanya moja ya mambo matatu tu, sawa? Ima uswali msikitini, au ulete adhkari msikitini, au usome Qur'ani msikitini. Basi hakuna kitu kingine. Yaani hakuna wakati msikitini wewe umekaa kama bubu, haiwezekani. Yaani wako msikitini afu swali rakaa mbili basi umekaa tu unachezea simu. Sio kazi ya msikiti. Yule Arabi alivyokojua mle msikitini, Mtume alisemaje? Inna hadhihi masjid lam tubna lihadha, akamwambia misikiti haikujengwa kwa kazi hiyo ya kukojoa. Akamtajia kazi za msikiti ni.